أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، ومن شهد منكم الشهر فليصم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa ndani yake Qur'ani ni uongofu kwa watu na ni bayana yenye kubaini baina haki na batil. Basi yoyote atakayekuwa shahidi, yani atakayekuweko pindi mwezi wa Ramadhani umeingia, na aufunge mwezi huo. Ama maudhui tuliyonayo leo ni maudhui yenye jina fadla ya kuipata Ramadhani. Fadla ya kuipata Ramadhani. Kwa hakika mtu ambaye ameipata Ramadhani na akaifunga, huyo ni mtu mwenye fadhila kubwa mno, kulingana na mafunzo na maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumekuwa tukizungumzia Ramadhani kabla haijaingia, tukazungumza mada utamweka wapi mgeni wa Ramadhani. Pia tukazungumza mada kupata ladha ya Ramadhani, na leo twaizungumza mada ya mwenye kuipata Ramadhani, fadhila zake nzipi. Shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarak, ni mwezi ambao wenye baraka. Na ndiyo hata ikiwa wataka kumwombea mtu awe na Ramadhani nzuri, basi umwambie kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ramadhanun mubarak. Hivi ndivyo inavyotakikana na wanavyoni ndivyo walivyotuelezea. Shahrun mubarak ni mwezi wenye baraka, yani Mwenyezi Mungu kajalia baraka ndani yake. Shahrun jalilun, ni mwezi mtukufu. Yubashiru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anatoa bishara Mtume sallallahu alayhi wasallam kutupa sisi waumini. Fayaqul, anasema biqaulihi, kwa neno lake, atakum Ramadhan, umewajia nyinyi mwezi wa Ramadhan. Shahrun mubarakun, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Faradhallahu alaykum siyamahu, Mwenyezi Mungu kafaradhia juu yenu kuufunga huo mwezi. Tuftahu fihi, ndani ya mwezi huo hufunguliwa abwabu samaa, milango ya mbinguni. Watughlaqu fihi, na hufungwa ndani ya mwezi huo abwabu ljahim, milango ya moto. Watughallu fihi, na hufungwa na kutiwa minyonyoro ndani ya mwezi huo maradatu shayatin, wale mashetani waovu, wale Wale wabaya zaidi hutiwa minyonyoro. Sasa kwa maneno haya ya Mtume kukwambia ni mwezi wenye baraka, huna budi kuitafuta baraka ndani ya Ramadhani. Ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu amejalia milango ya mbingu yafunguliwa, na ukisikia milango ya mbingu yafunguliwa, hii ni abwabu rahma. Na mbingu tukiambiwa mbingu samani juu, na juu ndipo ilipo pepo, ndiyo makusudio yake. Milango ya mbingu hufunguliwa ni milango ya pepo, abwabu sama. Kisha akasema watughlaqu, na ufungwa abwabu ljahim, milango ya moto. Hapana budi ikiwa imefungwa kuna rahisika wewe kuitafuta pepo, na ikiwa ya pepo imefunguliwa kuna rahisika wewe kupata njia ya kuingia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watughallu, na hutiwa minyonyoro, maradatu shayatin, mashetani wale waovu sana, wale ambao kazi yao ni kupoteza watu na kudhuru watu, basi wao hutiwa minyonyoro. Bimaana kuna mashetani huwa hawakufungwa, wale ambao wao sio sana, hawatumii nguvu sana, wao ni mashetani kivyao, huwa wameachiliwa. Kwa maana hii ina maana pia unapojiacha wazi, hawa mashetani wengine wanapata upenyo kwako wewe. Kwa hivyo ikiwa wale ambao kazi yao ni kuzunguka kutafuta watu kuwapoteza wamefungwa, na hawa wengine ambao ni wasahali, wewe usiwafanyie usahali kukufikia wewe. Kama mfano, wakati wa kula usikose kusema bismillah. Ukikosa kusema atakula na wewe. Wakati waingia nyumbani usikose kusoma dua ya kuingia nyumbani, usikose kusema bismillah. Ukikosa kusema ataingia na wewe. Wakati wa kulala, ikiwa wewe hutasoma dua za kulala, basi atalala na wewe. Kama ukiyajua haya, kama hadithi ilivyothubutu ya kuwa mtu akiingia nyumbani kwake ikiwa hakusema bismillah, basi sheitani huwa akisema, jamani, leo mumepata pakukaa. Ukianza kula usiposema bismillah, huwa akiambiana na kusema leo mumepata mlo kwako, watakula kile chakula ambacho wewe wala. Na ikiwa wakati wa kulala pia hukusema, huwa wakiambiana, jamani, mumepata malazi leo. Kwa hivyo haingii kiburebure, wala usimfikirie kwa shetani yeye mara nyingine hujifanyia tu mambo. Kuna kufuli zake ukimfungia basi hafungui, kuna vizingiti ukimwekea basi havuki. Kama tulivyoambiwa, tufinike vyombo, tufunge vifiniko, tupendue viriba, kwa sababu sheitani hafungui kilichofungwa, hakifunui kilichofinikwa na mengineyo. Ikiwa tutaacha wazi, tunataka kulala, kila kitu tuache wazi, mlango hatukufunga, vyombo tumeviacha wazi, viriba havikufungwa vifuniko, chupa havikufungwa vifuniko, basi yeye hapo atafungua, ambacho hakikupenduliwa basi atakifunua vile vile na afanye atakavyo. Ndivyo alivyo. Lakini lau tutayafanya haya na tupige bismillah, hagusi chombo, haingii kwako, hali chako. Naam, hadithi ya Mtume yaendelea kusema Mungu kawafaradhia saumu, na huko mwisho kuwa ni kwamba Iblisi hufungwa, yule shetani yule ambaye ni muovu hufungwa. Kisha Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fihi, ndani yake, lailatun, kuna usiku, khairun min alfi shahrin, Uliokuwa mbora kushinda miezi 1000. Almahrum, aliyeharimishwa, aliyenyimwa, fihi, ndani ya usiku huo, man hurima khairahu, man hurima khairaha, ni yule aliyenyimwa kheri za usiku huo. Ikiwa wewe huzitendi kheri za usiku huo, basi ndiye aliyenyimwa mno ulimwenguni. Ng'ang'ana siku zikija za kufuatilia usiku wa cheo, uwe wewe wafanya amali chungu nzima ambazo zinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ayuha al-ikhwa, enyi ndugu, fa inna abwaba aljanna qad futihat. Ndugu Waislamu, tujue ya kuwa milango ya pepo ishafunguliwa ndani ya mwezi huu, iko wazi, ni mwenye kutaka kuingia aitake ruhusa ya kuingia, atapishwa. Fahuwa shahru fihi, nao ni mwezi ambao kuna ndani yake mahasinu wa fadhail, kuna mazuri na fadhila. Ndipo wakasema waliosema, hanian ya bani islam turra, pongezi enyi Waislamu wote kwa ujumla. Faqad wasala almubaraku bil atai, hakika umefika mwezi mtukufu na kheri zake ukawa unapeana. Mwezi wa Ramadhani umefika, unamimina kheri zake. Ni nani aliyeinua mikono kuzipokea kheri za Ramadhani? Unaendelea kusema fahayyu shahrakum bijamili sawmi, basi uchangamsheni na muuchangamkie mwezi wenu kwa saumu iliyokuwa nzuri. Uchangamkieni. Fakam farihat qulubun, ni mioyo mingapi ambayo imefurahi, au ni kwa mambo mangapi ambayo mioyo imefurahi billiqai, kwa kukutana na mwezi wa Ramadhani. Kila mwenye imani kwa kuingiliwa na Ramadhani ana furaha, furaha za kila aina ambazo ziko wazi kwa wenye kuutambua Uislamu, ziko wazi kwa wale ambao wanaisimamisha nguzo hii ya dini. Ummat al-Islam, umma wa Kiislamu, ummatu siyam, ni umma wa saumu, wal qiyam, na ni umma wa kisimamo ambacho watu husimama usiku. Sayamuru alqaum, ulimwengu utapata miamko na uishi vyema, bidhiyaihi, kwa miangaza ya mwezi wa Ramadhani. Unakuja na nuru mwezi huu, lakini wanaoona ni wale mujarribin ambao wana uzoefu wa kuimarisha mwezi huu, huziona nuru ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitia ndani ya mwezi huu. Wayamuru alqulub, vile vile nyoyo humuyika zikawa ni nyoyo za utendakazi, bihubbihi, kwa kuupenda huu mwezi, wa sanaihi, na kwa mazuri yake akawa wanautendea mazuri huu mwezi, wa hanaihi, na kuupongeza na utulivu wake ambao tunaupata katika mwezi huu, bidhaifi, kwa mgeni ambaye arrahib, anayepasa kukaribishwa. Shahru ni mwezi, jarat bitaat, mwezi ambao umepita miaka iliyopita na umekuja sasa unapita na kheri zake ambazo ni mfano bila ataati kal anhar, bitaati kal anhar, Taa ambazo zipo kwetu sisi namna zilivyo nyingi zinavyomiminika katika waja waliokuwa na imani, mfano wa mito. Mtu yoyote mwenye imani ya Uislamu na akawa anaipenda nguzo hii, bila shaka kheri anazozifanya, taa anazozifanya ni mfano wa mto uliofurika ukawa unamimina maji. Yani kheri tu zinatoka katika mikono yake, macho yake, miguu yake, viungo vyake vyote vinafanya kheri. Kwa mtu ambaye ameitambua Ramadhani. Ndipo wakasema tena walosema katika washairi, Ramadhanun aqbala ya ulul albabi, jamani, Ramadhani imekuja enyi wenye akili, fastakbiluhu, ipokeeni hiyo Ramadhani, baada tuli lghiyabi, baada ya kuondoka kwa muda mrefu. Kam shuhur madhat, ni miezi mingapi imekupita mgeni huyu alikuwa amesafiri, kuanzia Shawwal mpaka Shaaban. Ukiangalia miezi 11 hayuko huyu, leo amekuingilia. Ndipo akasema mshairi, fastakbaluhu, basi mpokeeni mgeni huyu, baada tuli lghiyabi, baada ya kughibu kwa muda mrefu. Amun madha, ni mwaka umepita, min umrina, katika umri wetu, fi ghaflatin, tukiwa katika mughafala. Qur'ani wapita mwezi, pengine hatusomi hata peji moja. Kwa pita yanayopita mengi ya kheri hatuyafanyi. Ndiyo maana ya maneno haya. Mwisho akasema fatanabahu, zundukeni, bil umri dhillu sahabi, zundukeni kwa umri ambao ni kivuli cha mawingu. Umri wetu ni sawa na kivuli cha mawingu. Angalia kivuli cha mawingu, ulikiona lini kivuli cha wingu kikidumu? Siku zote kila ukiona mawingu yanatembea, huwezi kusema natulia hapa kuna kiwingu. Kiwingu kile kinatembea kitakuwa cha wewe. Kwa hivyo na umri wako ni mfano wa kivuli cha mawingu, unapita na ukipita umri haurudi. Sasa kaa ukijua Mungu amekujalia wewe ukaipata Ramadhani, ni fadhila gani ambazo umezipata? Ni fadhila kubwa mno, kama ambavyo tumeelezwa na sahaba Talha radhiyallahu anhu. Na haijapita pengine katika fikra ya mtu kwamba saumu huweza ikashinda amali nyingine iliyokubwa mno. Tunajua kuwa kuna amali kubwa twaiona pengine ndiyo ya mwisho, lakini saumu huja ikapita hapo, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema li wa ana ajzi bihi, ni yangu na mimi ndiye mwenye kulipa. Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhu qala inna rajulaini aslama, hakika watu wawili walislimu, walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasilimu kwa Mtume. Wakana islamuhuma jamia, na ilikuwa kusilimu kwao kwa pamoja. Wakana ahaduhuma ashadda ijtihada, kati ya hawa wawili waliosilimu kulikuwako na mmoja ana bidii mno katika ibada, anafanya bidii. Hali kama hiyo aliyokuwa nayo, basi ikafika wakati kama inavyotueleza hadithi kwamba ashaddu ijtihada min sahibihi, kumshinda mwenzake. Fahadha almujtahid, akenda kupigana jihadi yule aliyekuwa na bidii zaidi kumshinda mwenzake. Minhuma fastashhada, akafa shahidi. Qal Asema Anas, haya anayoyazungumza ni kwamba yeye aliliona ndotoni, aliliona ndotoni kuwa wawili walikuja kwa Mtume wakasilimu, na mmoja akawa na bidii mpaka ikafika wakati akenda kupigana jihadi na akafa shahidi. Qal thumma makatha al-akhar, kisha akaishi tena yule ambaye hakuenda kupigana jihadi, akaongeza umri, yule asha kufa shahidi, huyu bado akaongeza sana, akaishi mwaka nzima. Ba'dahu, baada yake. Thumma tuwfiya, kisha akafishwa. Qala Talha, asema Talha, faraaitu fima yara an-naim, nikaona yale anayoona mtu aliyelala. Wa kaanni inda babil janna, kana kwamba mimi nimesimama katika mlango wa pepo. Idh ana bihima, mara mimi nawaona wote wawili, almustashhid walladhi tuwfiya biduni alqital, aliyokufa shahidi na yule ambaye alikufa pasina kupigana. Waqad kharaja, na ikawa ametoka, kharijun, mwenye kutoka, minal janna, peponi, yani akaja mtu kutoka kule peponi. Faadhina lil akhari, akamruhusu yule wa mwisho alokufa pasina kupigana jihadi. Tuwfiya minhuma, ambaye alikufa. Thumma kharaja, kisha akatoka tena. Faadhina, akatoa ruhusa kumpitisha, lilladhi istashhada, kwa yule ambaye amekufa shahidi. Thumma kharaja ilayhi, kisha akamtokea tena baada ya hapo. Faqala ukhruj, akamwambia toka. Fa innahu lam ya'ni laka, hakika haijafika kwako wewe bado wakati wa kuingia. Qala Talha, asema Talha, wa asbahtu, nikazunduka nilipopambaukiwa na asubuhi. Uhadithu nnasa, na waelezea watu ndoto ya maajabu niliyoiona, kuwa kati ya wawili alokufa baadaye, yani alokufa mwisho, kapewa ruhusa kuingia mbele, na akaambiwa alokufa mbele bado kipindi chako. Nikawa nawaelezea masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalu wataajabu, wakasema maneno na wakastaajabu. Fabalagha dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hayo yakamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofikiwa na hayo, qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ayi dhalika ta'jabun, kutokana na lipi kati ya hayo nyinyi ndiyo mwashangaa na kustaajabu? Qalu inna hadha kana ashadda ijtihada, hakika huyu wa kwanza alikuwa na juhudi nyingi zaidi. Thumma stashhada, kisha jambo la pili amekufa shahidi, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Thumma dakhala hadha, kisha huyu ndiye ambaye ameingia aljannata qablahu, akaingia peponi kabla yake. Yani yule aliyekufa mwisho ndiye akawa ndiye mwenye kuingia mwanzo. Haya ndiyo yanayotushangaza. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie, alaysa qad makatha sana, je, niwaulize, kwani huyu aliyekufa mwisho si aliongeza mwaka mmoja baada yake? Wakasema ndio, ameongeza mwaka mmoja. Wa adraka Ramadhana, nasi aliipata na Ramadhani, wasamahu, na akaifunga hiyo Ramadhani. Wakasema ndio.
Wa salla kadha wa kadha, na akaswali sala kadha na kadha. Wakasema ndiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa hili la kuwa ameidiriki Ramadhani, na Ramadhani aliyoidiriki alifanyia vitendo vya ziada mpaka kuja kumshinda huyu. Hili ndilo lilomfanya huyu kumshinda mwenzake. Sasa wewe mwanadamu Muislamu usije ukasema kwamba nangojea Ramadhani ijayo. Maadamu umeipata hii, ifeke kisawasawa Ramadhani, itembee kisawasawa Ramadhani, wallahi utayapata ambayo Mwenyezi Mungu ameandalia wenye kufanya mambo kama haya. Ndipo mmoja katika salaf akasema maneno mfano wa yule sahaba Anas alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ewe Mtume, hakika vita vya Badri mimi sikuvipata, lakini nakwambia lao Mwenyezi Mungu atakuletea vita vingine, la yarayanna Allah, ataona Mwenyezi Mungu ma a'malu, nitakayoyafanya. Sahaba huyu alimwambia Mtume hivi, vita fulani sikuvipata, lakini vikitokea vingine nitamuonyesha Mungu vile nitakavyofanya. Ilikuwa ni dhamira ya kila mmoja Muislamu kabla ya Ramadhani, tuseme hivi, lau Mungu atanifikisha mimi Ramadhani, ataona nitakavyoifanya Ramadhani. Man minna qala hadha? Mmoja katika salaf aliwahi kusema, lau Mungu atanifikisha mimi ndani ya Ramadhani, nitamuonyesha Mungu nitakavyoifanyia Ramadhani. Jamani, nani kati yetu sisi, tuseme ukweli, nani kati yetu sisi mpaka sasa amemwekea ahadi Mungu kwamba Ramadhani hii nitakuonyesha nitakavyoifanyia Ramadhani? Na Mungu utaona nitakavyotoa sadaka safari hii. Mungu utaona nitakavyosoma Qur'ani safari hii. Mungu utaona nitakavyowafurahisha mayatima safari hii. Mungu utaona nitakavyowaheshimu wanavyoni. Mungu utaona nitakavyosimama usiku. Mungu utaona nitakavyokuletea dhikri ndani ya Ramadhani. Hivi ndivyo ilikuwa twataka tuishi sampuli na tuwe na nia ya kiasi hiki kumwahidi Mungu, lau Mungu utatufikisha Ramadhani, basi tutakuonyesha tutakavyoifanyia Ramadhani, wala hujachelewa. Hapo hapo mwekee hakikisho Mwenyezi Mungu, umwambie kwa kipindi kilichobakia Mwenyezi Mungu na siku zilizobakia Mwenyezi Mungu, utaona sadaka nitakavyoitoa, utaona Qur'ani nitakavyoisoma, utaona nitakavyomtendea jirani wema, na utaona, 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 na umuonyeshe Mungu kweli katika visimamo vyako na mambo ya kheri yako ndani ya Ramadhani. Hivi ndivyo inavyotakikana. Tusiishi iwe ni Ramadhani ya ada kila siku. Tulizungumza Ijumaa iliyopita, isiwe sawa Ramadhani ya mwaka jana na Ramadhani ya mwaka huu. Inavyotakikana kwa muumini wa kisawasawa, kila ikija Ramadhani kupatikane daraja za zaidi. Weka katika moyo wako nia hiyo ya kuwa Mwenyezi Mungu, yaliyobakia kutoka saa hii utaona nitakavyofanya. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuweke nia hizi na azijalie ziwe ni nia za kweli, na tukimuonyesha kweli Mwenyezi Mungu naye atatuonyesha kweli rahma zake na msamaha wake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim